Mimi niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan. Kazi yangu kuleta suluhu ya matatizo ya wananchi.
Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Kampeni ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale mama wa taifa letu. Yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale ndo mgombea.
Naam, ni mkutano wake wa 113 wa kuteta na wananchi tangu kuzindua kampeni zake tarehe 28 mwezi wa 8 2025 katika viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam, ikiwa ni kampeni zake za lala salama. Kampeni za Dr. Samia zimetia fora kwa hakika kokote alikopita. Zimebaki siku 6 tu Watanzania kuamua, Watanzania kupigia kura maendeleo. Naam, ni siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba, siku ya kupiga kura. Kupiga kura ni haki yako.
Tarehe 29 kesho kutwa, wote walioandikishwa kwenye daftari, tokeni mkapige kura. Tokeni mkapige kura. Mama yuko macho anawalinda. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho vinawalinda. Hakuna lolote, tokeni mkapige kura.
Weka bendera juu. Madiwani punga mikono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wagombea ubunge.
Baada ya kampeni za kukata na shoka hapo jana katika majimbo ya Ilala, Segerea, Ukonga na Kivule, leo kampeni za CCM zimetikisa katika majimbo ya Kigamboni, Mbagala, Chamazi na Temeke. CCM iliahidi na ikatekeleza katika ilani ya mwaka 2020-2025. Ni kwa msingi huo huo wagombea wa CCM wanasimama kwa ujasiri mbele ya wananchi na kuhitaji tena ridhaa ya kuendelea kuwatumikia.
Toka umeingia 22-25, wilaya ya Kigamboni imefanikiwa kupata takribani bilioni 38 hela za utekelezaji wa miradi na uwezeshaji wa kiuchumi. Katika hizo fedha bilioni 38 zimeenda katika miundombinu ya nishati na madini. Tunakushukuru sana mama, kwa sababu umewezesha ujenzi wa kituo kipya cha uzalishaji wa umeme ambacho kimeongezeka kutoka asilimia 60 mpaka 95.
Tunakushukuru sana. Ilani ulioitengeneza umeeleza namna unavyoenda kuondoa changamoto ya maji katika jimbo la Chamazi na wilaya nzima ya Temeke. Tunakushukuru sana.
Katika sekta ya elimu umefanya makubwa. Peke yake kwenye sekta ya elimu umetuletea zaidi ya shilingi bilioni 16.6 ambazo zimetusaidia pamoja na mambo mengine kujenga shule bora kabisa ya ghorofa iliyoko katika mtaa wa Mangaya pale Mbagala. CCM oye!
Mama, tunakushukuru vijana wako wa bodaboda, vijana wako Temeke, wengi ni wajasiriamali. Wao wanachotaka ni amani ya kufanya shughuli zao. Basi vijana wa masoko, wa magereji, wajasiriamali wote, mama, kongani ambazo ziko kwenye ilani yako ya viwanda hapa Temeke zipo Tandika.
Kuna kongani za viwanda vya ushonaji, utengenezaji mabegi na mambo mengine. Nikwambie ndugu yangu, karibu sana Temeke na kura zako siku hiyo. Sisi tunasema wana Temeke zitahesabiwa kwa chepe au kwa Paulo, si kwa mikono, haitawezekana.
Tunakushukuru sana kama kundi la watu wenye ulemavu vile ambavyo umekuwa ukitushirikisha katika mipango mbalimbali inapokuwa inaandaliwa. Mheshimiwa mgombea, tumeshuhudia maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Tumeshirikishwa kwa asilimia zote. Tumetoa maoni yetu. Kwa yale ambayo yanaenda kutendeka, pia ni miongoni mwa yale ambayo mama umetushirikisha kwamba nini kifanyike kwa kundi la watu wenye ulemavu.
Umefanya mapinduzi na historia. Dar es Salaam hii, Dar es Salaam hii vijana wenzangu, ndio vinapatikana vipaji mbalimbali. Hakuna mkoa mwingine zaidi ya Dar es Salaam. Lakini mama, leo na nitatumia watu fulani salamu. Leo hii kupitia mfuko wa utamaduni na sanaa, mama, ndoto za wasanii vijana leo linatumaini jipya. Zile bilioni 5.2 mama ulizotoa kupitia mfuko wa utamaduni na sanaa, wasanii wetu vijana wenzetu leo wanayo matumaini mapya na wanasema mama mitano tena.
Ninaomba kuambia uchaguzi wa mwaka 2025 ni uchaguzi wa kihistoria. Wanapokwenda kupiga kura tarehe 25, tarehe 29 2025, wajua wanaenda kuandika historia ya ukombozi wa mwanamke kuwa kiongozi ndani ya taifa la Tanzania. Usiwaze tu kwamba unaenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Waza mtoto wako aliyoko nyumbani mwenye ndoto ya uongozi. Ukiona hiyo tarehe 29, jua unaenda kutengeneza historia ya kumpa ujasiri mtoto wako wa kike kuwa kiongozi wa taifa hili.
Kuna Watanzania waliowahi kutumikia nchi yetu walikuwa wanadai madeni ya tangu mwaka 1992, umetoa zaidi ya trilioni 2.1 kuweza kuwalipa wazee wetu hao ambao walishatumikia nchi yetu. Sio hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watoa huduma mbalimbali ambao walikwisha kutoa huduma, wengine walilisha sekondari, wengine walilisha magereza, wengine walilisha maeneo mbalimbali, wengine walitoa huduma maeneo mbalimbali kwenye wilaya zetu. Umetumia zaidi ya trilioni 4, wastani wa trilioni 1 kwa mwaka, kuhakikisha kwamba Watanzania ambao haki yao iko serikalini wanaipata haki yao.
Kubwa ambalo pia lazima liangaliwe ni swala la gharama za maisha, na kipimo kikubwa sana cha gharama za maisha ni mfumuko wa bei, kwamba ulipoenda kununua mahindi jana na leo bei inatofautiana kwa kiwango gani. Ndiyo hiyo wanaita mfumuko wa bei. Mfumuko wetu wa bei tumejiwekea lengo usizidi 5%, na ndani ya miaka minne mitano hii mfumuko wa bei haujawahi kufika 5%. Leo tunazungumzia takriban 3.1%. Sasa mahesabu haya wakati mwingine yanachanganya. Unachotakiwa kuangalia kwa ukaribu mfumuko wa bei, unaangalia ulipoenda kununua mahindi juzi sokoni na leo bei zinatofautiana kwa kiwango gani?
Katika ilani hii umeongezewa kile kina cha ajira, imefikia mpaka milioni 8. Mheshimiwa Waziri wa Mipango alitaja hapa ajira milioni 8. Naomba kwa heshima na taadhima, kwa sababu mkataba huu tumeupokea leo na ni mkataba ambao umepokelewa chini ya serikali yako unayoongoza, chini ya serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Hizi ajira mheshimiwa ni za kwako wewe na zimekuja katika kipindi chako wewe. Tumepata mkataba leo wa ajira 50,000 kama mchango wetu kwa nchi za nje, vijana wa Kitanzania kwenda nchi za nje. Naomba mwenezi, naomba uje upokee mkataba huu ili uwasilishe kwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Ajira 50,000.
Wewe umetuambia na kutuelekeza ya kwamba unataka kuiona Dar es Salaam ya kisasa. Ndio maana jimbo la Temeke litapata mradi wa mwendo kasi wa kutoka Ubungo unaokwenda mpaka kule Mandela Road inayokwenda bandarini. Lakini kama haitoshi, barabara ile itaingia kutoka Temeke Sokota, itapita Mwembe Yanga, itatoka Mwembe Yanga, itakwenda kuungana na kwa Azizi Ali. Watu wa Temeke watapata mwendo kasi na wao wataweza kuenjoy na kuweza kufika katika maeneo yao ya biashara kwa karibu zaidi.
Nchi yetu kwa muda mrefu imekuwa ikiwa na changamoto kubwa ya sukari. Mahitaji yetu ya sukari bila kuweka ile bafa ni tani 802,000. Katika hiyo brown sugar ni tani 450,000, 552,000, lakini ile industrial sugar ni tani 250,000. Mama, umefanya kazi kubwa. Leo hii sasa unaona hata hali imetulia kidogo. Kazi kubwa uliyoifanya kule Kilombero, ambayo tuna share za serikali, tulikuwa tunazalisha tani 130,000. Umeenda kuweka jiwe la msingi, kiwanda kimefanya expansion, tunaenda kuzalisha tani 271,000 kuwasaidia Watanzania. Asante sana mama.
Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, hatuna maneno matamu ya kusema, wema unalipwa kwa wema. Umeikuta DAWASA ikikusanya mapato yake bilioni 7 mpaka bilioni 8. Kwa uwekezaji ambao umeufanya DAWASA kwa mwezi tunakusanya bilioni 14. Nini maana yake? DAWASA leo hii wana uwezo wa kufanya miradi yao wenyewe. Waswahili wanasema ukibebwa kiuno kaza.
Kwanza, ni haki na wajibu wetu sisi wa Tanzania kupitia kura tunawapata viongozi wetu. Pili, kupiga kura ni tendo la kizalendo kwako wewe Mtanzania. Jambo la tatu, kupiga kura ni kujiletea maendeleo yako. Ewe baba, ewe kijana, ewe mama, twendeni tukapige kura tukijua kwamba kwa kura yako ya ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiyo tunaenda kupata maji safi na salama. Kwa kura yako ya ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiyo tunaenda kupata barabara bora tunazohitaji.
Kwa kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajali watu na anaishi katika utu, ndio maana alikuja na kitu kinaitwa Samia Legal Aids, yani msaada wa kisheria. Maana yake nini? Mama Samia alimuona mtu wa chini kabisa ambaye hawezi kuwa na wakili, akaona huyu nipeleke wataalamu, kwa sababu huko vijijini, huko mitaani kuna wamama wengi wanadhulumiwa mirathi yao, kuna watu wengi wanahangaika na ardhi, kuna watu wengi wana shida ambazo zinahitaji msaada wa kisheria. Kiongozi wetu ni mtu anayeangalia details. Akasema msaada wa kisheria uende mpaka huko chini, na msaada huu wa kisheria umegusa mpaka sasa zaidi ya mikoa 13. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nyie mmepata hapa data ya maendeleo, kazi kubwa imefanyika, mmesikia hii kazi kubwa iliyofanyika, haya maendeleo. Amesema Ulega jinsi ambavyo serikali imejaribu kusuluhisha au kupunguza kero ya usafiri wa Dar es Salaam. Sasa haya mabasi ya mwendokasi yaliyoletwa, kwani wanapanda watu wa CCM peke yao? Wanapanda watu wa CCM peke yao? Ukienda kupanda unaombwa kadi ya chama au unaambiwa utoe kitambulisho. Wanapanda wananchi wote, si ndio? Na ndio maana tunasema siku ya tarehe 29, siku chache zilizobaki, nenda ukapige kura ya kuboresha miundombinu ya usafiri Dar es Salaam. Hapa umeambiwa kuna ajira zinatengenezwa mpya, amesema Profesa Mkumbo hapa, ajira milioni 8 iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwani hizo ajira ni watoto wa mabalozi wa CCM? Hiyo ni ajira ya vijana wote wa Tanzania bila kujali dini, mkoa na chama nakotoka, si ndio?
Tumejipanga na kamati mbalimbali za kanda ambazo zimefanya kazi kubwa.
Tumehakikisha tumewafikia wanawake kwa kuzungumza nao, wanawake 15,727,000 mpaka kufikia jana. Na lengo letu lilikuwa kuwafikia wanawake 16,700,000. Na kwa siku mbili hizi ambazo sijachukua takwimu, nina hakika tutavuka lengo tulilokuwa tumejiwekea. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, usiogope, wanawake wenzio tupo, na wanawake ndio wapiga kura wazuri, wanawake ndio wanaotoka kwenda kupiga kura. Usiogope, sisi wanawake wenzako tupo. CCM oye! Akina mama vigelegele. Tuna hakika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hata wasemeje, wanawake wenzio tumekubali, wanawake wenzio umetuheshimisha, umefanya kazi ndani ya kipindi cha miaka 4, ni lazima na wewe tukuheshimishe. CCM oye! Akina mama oye!
Jitihada zako zina mchango wa pekee sana katika kukuza ubunifu, kukuza vipaji na kufanya vijana wetu watumie sanaa kama sehemu ya kukuza uchumi. CCM oye! Uwanja wa Mkapa ni uwanja wa ndoto, na hapa tumeona vipaji vinazaliwa na kustawi. Kuna kijana wetu maarufu, wengi mtakuwa mnamjua, Mbwana Samatta. Huyu aliwahi kuchezea ligi kuu ya Uingereza katika klabu ya Aston Villa. Alitangaza umahiri, alitangaza Tanzania. Yeye alianza safari yake ya mafanikio katika viwanja vya hapa nyumbani. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada unazozichukua sio tu zinawezesha vijana hawa, lakini zinakwenda nje ya mipaka ya nchi yetu kuitangaza Tanzania. Tunaye mwanamichezo mwingine anaitwa Asha Rashid au Superwoman. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake na ameonyesha kwa vitendo kuwa michezo ni fursa na kwamba ni njia ya kujiwezesha, na wewe Mheshimiwa umeweka azma hiyo ya kuwawezesha vijana wetu wa kike na wa kiume.
CCM imetekeleza kikamilifu ilani yake ya 2020-2025 katika mkoa wa Dar es Salaam katika majimbo yaliyoko wilaya ya Temeke na Kigamboni. Mathalan, CCM imekarabati hospitali ya wilaya ya Kigamboni, ujenzi wa chuo cha ufundi VETA, mradi wa maji Kimbiji na ujenzi wa vituo vya kupooza umeme Dege. Kwa upande wa Temeke, CCM imejenga na kuboresha hospitali mbili, Chamazi na Mbagala, ujenzi wa sekondari na ukarabati wa uwanja wa Taifa.
Lakini eneo jengine la kujenga utu wa mtu na kumpa mtu asimame kuwa mtu ni eneo la furaha, ndugu zangu. Ni eneo linalomburudisha mtu. Huko nako serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya vizuri kwenye michezo ya mipira na nini, katibu mkuu amesema vizuri hapa. Lakini leo tuna makundi ya wasanii wa aina mbalimbali, wa maigizo, wa muziki, wa nini, wote wanafanya kazi, wanapata riziki zao na watu wanafurahi. Kwa hiyo eneo la furaha nalo liko vizuri. Lakini eneo la furaha, kama unakaa pazuri, unakula vizuri, afya nzuri, maji unayapata, umeme unaona, unapotaka kuwasha TV unawasha, furaha ipo tu. Ipo tu. Ukitaka haki yako umeipata, michezo unacheza, furaha ipo tu. Kwa hiyo kwa eneo hilo nalo tumefanya vizuri na tunajipanga kufanya vizuri zaidi.
Ndoto ya Dr. Samia ni kuwa na Temeke na Kigamboni yenye miundombinu ya kisasa kwa maendeleo endelevu. Ilani ya CCM katika ukurasa wake wa 28 hadi 30 inatambua nafasi ya miundombinu imara, ya uhakika, ya kisasa na iliyo salama katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kimsingi, miundombinu ya usafiri na usafirishaji siyo tu kwamba ni muhimili wa ukuaji wa uchumi, bali pia ni kielelezo bayana cha maendeleo.
Kwa hiyo tunapozungumzia miundombinu ya barabara, tunapozungumzia usafiri wa anga, tunapozungumzia reli zetu, tunapozungumzia usafiri wa kwenye maji, baharini na maziwa yetu na vyombo vyake vya usafiri, Yote ni kujenga uchumi mkubwa ambao unakuja kuungwa mkono na huu uchumi wa mtu mmoja mmoja au uchumi mdogo. Kwa niseme kwamba huku nako tumefanya vizuri na tumejipanga vizuri kufanya vizuri mbele tunakokwenda. Ilani zile za mkoa zitasema, lakini hata ile ya taifa ina vionjo vya kuja kusupport au kuunga mkono wafanya biashara wadogo wadogo. Kwa mfano, tumesema tutaanzisha mfuko, tutaanza na bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na tutaona jinsi mfuko unavyopungua ndivyo utakavyoujazia. Kwa hiyo mambo yapo mengi kwenye ilani ndogo, kwamba kwenye maeneo ya uchumi serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, lakini hata Peter Msigwa amegusia kwamba tumefanya kazi nzuri sana. Tumejenga uchumi mkubwa, wenzetu wanaita macro economy, lakini tumejenga uchumi mdogo, micro economy, wa watu chini huku mmoja mmoja. Na kwenye uchumi mdogo tunazungumzia mikopo ili watu wapate mitaji, lakini tunazungumzia fursa na maeneo ya kufanyia biashara zao. Na kwenye hili tumejitahidi sana. Tumejenga masoko kadhaa, tumejenga mastendi, tumejenga maeneo maalum ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo huko nako tumefanya kazi nzuri, lakini mpaka tumeweka halmashauri zetu zile 10% zile za lazima ziende kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Huko nako tumefanya kazi nzuri sana. Wenye ndugu zetu wenye ulemavu, sisi wanyonge, mwenye ulemavu wa ngozi sisi wanyonge, na walikuwa wanyonge kweli, sababu wao ndo walifanywa mtu anataka bahati kamkamate mchinje mkono. Lakini leo yote hayo hayapo. Leo wanapata fursa na haki zao kama anavyopata fursa mtu mwingine yoyote Tanzania. Nilisema juzi kwamba tunatekeleza maazimio ya kimataifa na sheria zetu za ndani kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma kwenye sekta zote. Tumewaangalia wenzetu wa makundi maalum na mahitaji maalum katika sekta zote. Hatujafanya 100%, lakini kazi inaendelea.
Ni kwa msingi huo Dar es Salaam ni salama. Kila mmoja wetu mwenye sifa za kupiga kura na ajitokeze kupiga kura.
Nataka kuwahakikishia vijana wa Kitanzania, wazee wenzangu wanayajua, lakini vijana wa Kitanzania msidanganywe. Ukichukua Afrika Mashariki pengine na kusini kidogo na kati, Tanzania ni pepo. Hapa upo kwenye nchi yenye jina, yenye sifa zake, yenye kuendeleza watu wake. Msidanganywe. Wale walioko huko nje huko wasiwadanganye. Hapa mko pazuri kweli kweli. Kweli kweli. Mkipata fursa ya kuingia tu kwa majirani zetu hapo, kaangalie vijana wenzenu wanavyokula ngumu, mnaweza ukasema mimi narudi Tanzania ndio kwetu. Tanzania ndio kwetu. Kwa hiyo niwaambie vijana, sisi wazazi wenu tunapita. Nchi hii inawategemea nyinyi. Tunatarajia nyinyi tuachie nchi hii muiendeshe kama tunavyoiendesha hivi. Kwa hiyo vijana wa Tanzania msidanganywe. Msidanganywe hata kidogo. Na katika kuendesha nchi tumetengeneza mifumo mizuri sana ambayo kila baada ya miaka 5 tunachaguana nani atuendeshe, nani ashike nafasi gani katika ngazi tofauti. Hakuna maeneo mengine wanangu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa Kitanzania, tulizeni munkar, kaeni vizuri. Hii nchi ni yenu, ni mali yenu, si mali ya mwingine. Na hakuna mwenye certificate anayesema hii nchi ni mali yangu. Wengine wanasema sisi tunawakilisha wananchi. Wananchi ni kina nani? Wananchi ni nyinyi hapa na wengine na wengine na wengine. Hakuna mwenye miliki ya wananchi, hapana. Tunapeana tu majukumu, we shika jukumu hili, wewe hili, wewe hili, wewe lile. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wangu, msiharibu nchi yenu.
Msiharibu amani ya nchi yenu. Fuateni serikali yenu inavyowaelekeza. Fuateni katiba yenu inavyowaelekeza. Fuateni sheria za nchi zinazowaambia, zinavyotaka. Mtaishi kwa salama, mtaishi kwa amani, wala hamtasumbuliwa. Tanzania oye!
Ni rahisi sana. Tarehe 29 Oktoba 2025 ni kuamka mapema, ukiwapitia ndugu, jamaa na rafiki zako kwenda kwenye kituo chako cha kupigia kura. Ukifika kituoni, hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya.
Tutakapokwenda kwenye vituo vyetu vya kura, tutakuta mfano kama huu. Kutakuwa karatasi inayofanana na haya yaliyoko hapa. Karatasi hiyo ina nembo za vyama mbalimbali. Kwa Chama cha Mapinduzi, tazama nembo ya kijani ambayo ina nyundo na jembe, na mheshimiwa mgombea anaielekeza hapo. Utaona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amevaa ushungi mweusi na kijani, hana tofauti na alivyovaa leo. Mumtizame vizuri, mkariri sura yake Samia. Samia Ram. Mgombea mwenza anaonekana pale. Ukipata picha hii, nembo iko pale ya kijani, jembe na shoka. Mgombea wetu wa urais unakuja moja kwa moja kwenye kisanduku cha kutia alama. Alama yako itakuwa ni ya vema. Hakikisha alama hii imekaa vizuri ndani ya mipaka ya kisanduku hiki. Ukienda nje utakuwa hapo mpira umeupiga nje na itakuwa imeharibika.
Naam, kazi ni moja tu. Ni kazi na utu tu. Chagua Samia, chagua CCM.